Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ametangaza kuwa hatahudhuria mkutano wa wajumbe wa Jubilee utakaofanyika Ijumaa hii, hatua inayotoa picha ya utata ndani ya upinzani katika mkutano huo, huku aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i huenda akakabidhiwa bendera ya kuwa mgombea urais wa Jubilee katika uchaguzi wa mwaka 2027. Aidha, rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ndiye kiongozi wa Jubilee anatarajiwa kutangaza ikiwa atapokezana usukani wa Jubilee au ataendelea kuongoza chama hicho, kama David Muthoka anavyoripoti.
Ikiwa imesalia chini ya miaka miwili kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2027, chama cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee kimeanza kujiandaa.
Asanteni sana.
NTV imebaini kuwa chama hicho kitakuwa na mkutano maalum wa wajumbe Ijumaa hii katika uga wa Ngong Racecourse kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili, utakaoongozwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye pia ndiye kiongozi wa Jubilee.
Of course. I mean, he's a owner of that particular meeting. We're all looking forward to seeing him. And God willing, for all intents and purposes, he should be there. He's the one who's going to give direction.
Mojawapo ya ajenda zinazotarajiwa kujadiliwa na kuamuliwa ni ikiwa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Okengo Matiang'i anatosha kupeperusha bendera ya chama cha Jubilee kwenye mbio za ikulu za mwaka 2027 baada ya chama hicho kutangaza nia. Matiang'i amekuwa akipendelewa na kupendekezwa na baadhi ya viongozi wa Jubilee akiwemo Katibu Mkuu Jeremiah Kioni kushindana na Rais William Ruto atakayekuwa akisaka muhula wa pili.
Actually, when you think about it, Matiang'i is the most prominent person right now in the political sphere who has openly stepped out and said he wants to contest for the national election. And for us as Jubilee, Matiang'i is our person. And why do I say he's our person? Matiang'i was a cabinet secretary for Uhuru for 10 years. At some point, he was like the chief implementer of the policies that Jubilee Party believed in from government. So outside Uhuru, today in the party, I don't think we have anybody who has the capacity, who has the knowledge of the party the way Matiang'i does.
Aidha, macho yatakuwa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuona iwapo atapokezana usukani wa chama hicho kilichotawala nchini kati ya mwaka 2017 na mwaka 2022 kwa Matiang'i, kwani mara nyingi anayewania urais ndiye pia huwa kiongozi wa chama.
I am not sure Uhuru is going to hand over on Friday. We're not in a hurry to see Uhuru leave as a party leader of Jubilee ourselves. He's got a wealth of experience and there's so many things we can learn from him, especially now in the murky world we are living in, where if we are not careful, this country could get divided. And for Uhuru, unity of the country and stability of the country has been a big thing.
Hata hivyo, mbivu na mbichi zikitarajiwa kubainika Ijumaa hii, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameibua utata kwa kutangaza kuwa hatahudhuria hafla hiyo ya Jubilee.
Mheshimiwa Kioni said he's not expecting other national leaders to come. They are doing it as a Jubilee event because last time we attended the Jubilee NDC at the Jockey Club, which was chaired by former President Uhuru Kenyatta. The matter went up to court, and in their pleadings, they were told they invited strangers. So we're in a category of strangers. Let them first of all sort their things.
Matamshi haya sasa yanaibua maswali chungu nzima kuhusu hatma ya upinzani hata kabla ya kipenga cha mwaka 2027 kupulizwa. David Muthoka, NTV, Nairobi.